Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, Kenani Kihongosi, ameagiza polisi wilayani Maswa kuondoka na wananchi wawili waliotoa tuhuma za kuwepo vitendo vya utekaji, kupotezwa na kuuawa watu wazima na watoto, lakini wakashindwa kuthibitisha ili kupata maelezo ya kina kutoka kwao. Ametoa agizo hilo leo Ijumaa Septemba 27, 2024 baada ya wakazi wa vijiji vya Sangamwalugesha na Mbaragane kutoa malalamiko mbele yake wakidai hali ya ulinzi na usalama kwenye vijiji vyao si shwari kwa kuwa kuna vitendo vya watoto na watu kupotea, kutekwa na kuuawa. Festo Michael, mkazi wa kijiji cha Sangamwalugesha, amesema hali ya ulinzi na usalama si shwari kutokana na kuwepo kwa vitendo vya watoto kuuawa, kupotea na kutekwa. Amesema kwa sasa wananchi wa maeneo hayo wanaishi kwa mashaka, kwani ikifika saa 12 jioni ni lazima wawe ndani ya nyumba kwa kuhofia maisha yao na ya watoto wao.
Kuuliwa hapa yupo? Mnijibu wananchi, yupo? Nauliza tena, ndani ya kata hii, kijiji hiki, mzee ametoa hoja nzito hapa. Kuna mwananchi yoyote mtoto wake amewahi kuuliwa au kutekwa? Eti upande huu yupo? Hapo mbele katikati? Hapa? Hapa? Tunaongelea watoto gani?
Upande wa ulinzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna shida. Watanzania wamekuwa roho zao wako hatihati, na nikiangalia rais wetu, mama yetu ana kila kitu, hakuna kitu ambapo inaweza kumshinda rais. Lakini kwa nini wananchi ambayo rais wetu anaongoza waishi tu kwa mashaka? Waishi tu kwa mashaka. Siku hizi maeneo haya ikifika jioni, mkuu wa mkoa, tuna shida. Unachukua mtoto, yani unakaa naye karibu, we mwenyewe ikifika saa 12 haitakiwi kuwa nje, unaogopa tu kwamba labda roho yangu inaweza ikatoka wakati wowote. Na wakati huo serikali ipo, jeshi lipo, jeshi la askari ipo, jeshi la askari ipo, na itakuwaje sisi wananchi ambayo tunaongozwa na serikali tuishi tu kwa mashaka? Tuishi tu kwa mashaka kwa namna gani? Mama na vyombo kila kitu. Kwa upande wa mama, mimi tunaweza tukasema hapa Sanga mama ameshapita.
Hapa pendaneni basi, shirikianeni, saidianeni, sukumeni maendeleo, na ndiyo maisha yanatakiwa. Unatanguliza Uchadema mbele, UCCM mbele, UACT mbele, ukifa utazikwa na chama wewe. Kuna katabia kanataka kuanza kuona. Leta kero za wananchi, usitafute umaarufu hapa, utaharibikiwa tu.
Karibu sana.
CCM oye! Dumu Chama cha Mapinduzi!
Hao wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, naomba kwa ujumla wao wasimame wapunge mkono.
Mzee anaongea, watoto wetu hapa bwana, yani wanashikiliwa tu na wazazi. Anaona mkuu wa majeshi, anaona IGP, anaona rais, anajifunza nini? Anaelewa story iliyoko hapa kwamba wananchi hawana shida, anaelewa. Kwa niombe sana tujitahidi kulinda amani, tuwe wa kweli na tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu katika kile tunachokiongea.